Makelele sasa asubuhi asubuhi bwana, kila makelele makelele. Ah.
Sasa makelele ya vipi sasa? Makelele ya vipi?
Bwana, mimi nimechoka bwana makelele yako. Wewe mtu makelele makelele tu bwana, kila wakati makelele.
Subiri. Wewe usiseme kwamba ni makelele, makelele ya vipi sasa? Hivi unajielewa kweli wewe? Yaani umekaa tu hapa nyumbani, umekaa tu, umekaa tu. Leo Njepa hajaenda shule eti kisa begi alipo. Unafanya nini hapa nyumbani? Kama umeamua kuwa mlinzi, hebu kuwa mlinzi kamili. Sio unatufanyia ulinzi nusu nusu hapa. Siwezi kukuelewa.
Na wakati akili yako wewe kocha wa maisha yako. Mimi begi hilo begi la Njepa nalipeleka wapi? Begi la Njepa mimi nalipeleka wapi? Sio nikodolea tu mimacho. Mimi begi la Njepa napeleka wapi? Umenitoa ndani unabwatuka tu unaongea tu unaongea tu mwanamke mimi begi la Njepa nalipeleka wapi? Yaani unalichukua nimepeleka wapi sasa begi la Njepa?
Sasa wewe unataka nimuulize nani? Anashinda nyumbani hapa nani?
Muulize Njepa mwenye begi lake.
Hivi una akili kweli wewe mwanaume? Una akili kabisa wewe? Kabisa unashinda humu ndani. Unashinda tu, unashinda tu, vitu vinaondolewa. Leo limechukuliwa begi la Njepa. Kesho kitatoka kitu kingine humu ndani. Upo tu, upo tu. Yaani Hassan anaingia ndani, anachukua begi la mtoto la shule. Uelewi mwanaume umekaa tu.
Nani?
Unaniuliza nani? Eti unaniuliza. Unaniuliza mimi tena?
Yaani kumbe Hassan ndo kachukua begi. Unajua kuna wakati mwingine, narudia tena. Kuna wakati mwingine fika kwenye pointi. Sio unazunguka zunguka tu. Sasa kumbe Hassan ndio aliochukua begi. Kwa nini umeshindwa kitu gani kuniambia kwamba Hassan amechukua begi? Unanitoa mimi ndani mkika mkika. Sikiliza nikwambie kitu kimoja Nasako. Nasako mimi ni mpole sana, lakini Nasako mimi ni mtu mbaya mno. Narudia tena. Nasako mimi ni mpole lakini Nasako mimi ni mbaya kuliko unavyonifikiria. Hassan si ndo kachukua begi? Hassan si ndo kachukua begi alafu umekaa kimya, yani umekaa tu kimya unabwatuka, Hassan kachukua begi. Sasa mimi nitamuonyesha. Yaani Hassan anaingia ndani anachukua begi kumbe wewe umemuona alafu unakaa kimya. Sasa begi kachukua Hassan, unashindwa kuongea kwamba Hassan kachukua begi. Unakuja unazunguka makelele saizi tumetulia tu unanikurupusha nje. Begi kesho nataka jipe ndio sio kumbe wewe unamjua aliochukua begi. Kwa hiyo umeshindwa tu kuniambia kwa tangu ndani huko kwamba aliochukua begi ni Hassan. Tulia, hiyo kazi nitaifanya mimi. Wewe umemwangalia Hassan kachukua begi alafu umemwangalia kwamba kaingia huko ndani kachukua begi alafu umemwangalia. Sasa nitafanya mimi hiyo kazi kama kazi imekushinda.
Yaani wewe ni mwenda wazimu. Yaani unakaa nyumbani watu wanaingia hapa wanachukua vitu. Umekaa tu mwanaume mzima una haya wewe. Kila kitu ufanyiwe humu ndani mpaka na ulinzi ufanyiwe.
Mbona unafanya hali yako inazidi kuwa mbaya? Wakati mimi najitahidi sana kuwa karibu na wewe Mataula. Ninachokifanya mimi hapa nahitaji nikutengeneze, nikubadilishe kutoka huko. Na mbona ulishaanza kuelekea tu vizuri? Sasa nini sasa unafanya? Mimi sitaki kukubaliana na maneno ya wanaosema mtaani, kwa sababu wao hawana chochote wanachokijua kuhusiana na mimi na wewe. Mimi najitahidi sana kuwa karibu na wewe. Mimi ndio baba yako, mimi ndio mama yako, mimi kaka yako, mimi dada yako, mimi ndio kila kitu kwako. Ndio maana nipo tayari kujitenga na vitu vyote, lakini sio wewe. Sasa unafanya nini? Najitahidi huko kupambana mimi, napambana ninavyoweza, maskini ya Mungu. Leo nimesema hivi, nije nakutengenezee nyama mdogo wangu ule ufurahi na roho yako. Nini umefanya leo? Nini umefanya Mataula? Unaenda kumwaga mboga rafiki yangu. Unaenda mboga, unamwaga mboga Mataula. Unataka kuniambia hujui ulichokifanya? Maisha ya kusemana semana mimi sitaki. Kwa sababu tayari najua wewe hauko sawa kisaikolojia. Alafu ninavyoendelea kusema sema hivi si sawa. Mimi ni mtu mzima na akili zangu timamu. Nazungumza na wewe kwa upendo.
Njaa inauma.
Yaani hilo mimi nilijua hata kabla hiyo njaa haijakufikia. Na ndio maana leo nimewasha jiko mapema Mataula. Nimeandaa zile nyama mapema. Lengo langu mimi niwahi kukutengenezea chakula ili hiyo hali isikukute. Angalia sasa umeenda kumwaga vile, unafanyaje sasa? Chakula manyama yapo vile Mataula. Ndio bwana, vitu vingine wananifanyia makusudi Mataula. Na hii haitakiwi kabisa. Lakini unafanya. Shika hii. Sikiliza, chakula mimi sio kama sikutengenezei.
Ninakuandalia chakula, lakini sasa kwa huu muda ambao mimi naandaa chakula, unatakiwa shika hii, nenda katafute kitu chakula. Kanunue hata miogo au nini ili upunguze hiyo njaa ndugu wangu. Jamani. Mtaula bwana, wewe utafanya mpaka tunakufuru Mungu, haki ya Mungu. Asi. Hicho ndio ninachokitaka. Kama vitu vingine unanikomoa Mataula, kwani nakosea wapi mimi? Mimi nakosea wapi Mataula? Na uwe makini basi huko na mabodaboda.
Wewe hizo ndoo unaosha au unasuuza?
Naosha shemeji.
Unaosha hizo ndoo hapo?
Ndiyo.
Unaosha unasuuza? Wewe unaosha unasuuza wewe?
Naosha shemeji.
Unaosha hapo? Sabuni kwa?
Ndiyo. Sijaiona.
Hujaiona sabuni?
Ndiyo.
Yaani humu ndani unasema hujaona sabuni. Una akili wewe? Humu ndani unasema hujaona sabuni? Haraka kachukue sabuni. Wewe unaoshaje ndoo? Unanioshea ndoo unanisuuzia ndoo wewe pumbavu wewe. Alafu unasema sabuni hujaiona. Una akili wewe? Una akili wewe? Haraka hizo ndoo zitakate. Sasa wale wako uniletee makapi huko ndani.
Ningejua bora ningebaki kijijini kule. Na maisha haya.
Achia mfuniko shusha.
Subhanallah. Mataula. Nini? Unamwachia kule Mataula anakunywa pombe? Yaani starehe zako unazotufanyia mtaani kila siku tunakwambia Lameki acha pombe, Lameki acha pombe. Sasa umeona hii ndio suluhisho ukifanya hivi? Mtu akili zake mwenyewe anazijua mwenyewe. Mbona kumuongezea na kilevi? Hebu lete tu. Namlete Mataula. Mataula unakunywa pombe. Lameki. Kwa nini unashindwa kumwangalia ndugu yako? Kwa nini unamfanyia huyu mtoto vitu ambavyo haviendani? Tushazoea kukutana mtaani unakunywa pombe kila siku nakwambia usinywe mapombe. Mtu unajua akili yake yenyewe haijatulia. Bado unaenda kumpa mapombe, unaendelea kumuingiza ma stress. Mataula. Mataula. Kaka yuko wapi? Ah, sio maisha. Lameki hamtendei kabisa ndugu yake haki. Lameki. Naam. Nimekuita hapa kwa sababu najua kabisa ndugu yako ni mzima na si chizi wala si kichaa. Na nimehisi hili ninalotaka kukwambia, nikikwambia mbele yake akijisikia vibaya. Lameki, kwa nini unaishi na fikra zilizokufa wakati uko hai?
Ngasata, kwani nimefanya nini?
Yaani zile tabia zako ambazo unatuonyesha huko mtaani unataka kuzihamishia ndani? Lameki, nimemkuta Mataula kwa macho yangu anakunywa pombe akiwa tayari amelewa.
Hilo inawezekana vipi sasa? Ngasata, mbona unanikosea ndugu yangu? Ngasata, nisikize nikwambie, unanikosea ndugu yangu. Kwa sababu gani? Mimi ni mtu mzima na akili timamu. Najua ninachokifanya. Mimi siwezi kutoka tu from nowhere nikaja nikamletea pombe Mataula. Au siwezi sasa hivi hapa nikatoa pesa nikampa Mataula nenda kanunue pombe. Hii inaingia akili na nini Ngasata? Mimi sijafikia stage ya kumchoka mdogo wangu kiasi hicho bwana. Mimi sijamshindwa bado, naendelea kumwangalia kwa makini sana. Sasa hiyo mambo yanawezekana vipi Ngasata?
Mataula anafanya kazi?
Afanye.
Fanye. Mataula anapata wapi pesa kwenda kununua pombe kama kupewa na wewe?
Hebu ngoja. Hilo swala ni la leo.
Na ndio maana nimekuita.
Ngasata, Mataula ni kweli mimi nilimpa hela. Lakini mimi sikumpa hela kwa ajili ya yeye kwenda kununua pombe. Yaani siwezi kufanya kitu cha kipumbavu kiasi hicho. Nilikuwa kwenye mishe zangu. Narudi hapa. Yule dogo kamwaga mboga. Yaani nimenunua vinyama asubuhi vile nimesema niinjike. Leo at least nimtengenezee nyama mtoto afurahi yule. Nimekuta sufuria ya mboga yaani hamna mboga kabisa, hamna. Nimemuita chini na kaa naye namsema Mataula. Anachokifanya ni mambo ya kipumbavu. Analalamika njaa inamuuma. Sasa nafanyaje? Nimeingia mfukoni, nimeingiza mkono mfukoni, natoa 1000 nampa yule dogo akakataa. Yaani hataki bukubuku ndogo sana. Na nilikuwa na hela ndogo sana mfukoni. Ikanilazimu nimpe 2000, ndio hivyo nimempa, lakini mimi kipindi nampa nimemwambia kabisa, nenda kanunue miogo, nenda kanunue kitu ambacho kitakusave kwa huu muda ambao nakuandalia chakula. Tangu amerudi mimi sijamuona tena. Kwa inawezekana ile pesa ile ndo ameitumia kwenye masuala kama hayo. Na hii tabia huyu mtoto itakuwa kaianza hivi karibuni. Ndio maana mara nyingine analala mchana analibwanda, anakojoa, anajikojolea huyu mtoto. Ana mambo ya kipuuzi sana Mataula, ananizalilisha mimi. Na mimi namkomaliaga kabisa. Sasa ngoja, mimi na unajua mimi naishi naye vizuri sana. Na wewe mwenyewe unalijua hilo. Na kuna watu wanaona mimi kama mpumbavu. Sasa hivi namkomalia, kilibwanda namkomalia, akamua hiyo godoro aliweke nje likauke, afu atajua mwenyewe.
Waache waseme tunabudi nao. Waache waseme tunabudi nao. Nimewaeleza sina ubaya nao. Maisha yamebadilika kwa ujumla. Walimwengu unajua. Life is style. Wewe Ngasata wewe. Wewe Ngasata wewe. Wewe ni boya. Nafungua maganga ni hasara. Wewe ni boya tu. Mimi sina ziki na pesa zangu. Nakaa na kunywa pombe kwa faida yangu, sinywa kwa faida ya mtu mimi. Nakaa kaa tu. Maisha yanabadilika. We Ngasata wewe. Wewe ni maskini mkubwa wewe, maskini. Kila siku go na njia. We Ngasata wewe. Na faida gani? Na faida gani kwenye haya maisha wewe? Siko tayari kukutana na changamoto. No. Maisha ya kwangu
Faida za maisha wenzangu. Nakaa nafuga watu kama nafuga kunguni. We, sitopenda watu na fedha zao.
Bwana Sako. Hivi Nasako, unajua kuna wakati mwingine sio wakati wa utani. Wewe muda wote unataka utani tu rafiki yangu. Hizi pombe pombe zako unazokunywa hizi. Sasa kupeka pabaya. Naomba uniambie kitu kimoja. Nilikuwa na swali ndani pale na nimeweka chakula. Kile chakula kimeenda wapi? Umekula? Kama umekula mtu aina gani hivi wewe? Kilo nzima umekula peke yako? Haya, kama umemwaga, haya niambie sasa umemwaga sema. Maana Nasako. Kile chakula kimeenda wapi?
Wewe boya unajiongeza wewe. Ona unaanzaje mfano? Unaanzaje wewe? Mimi chakula cha nini? Cha nini? Walioshinda nyumbani ndo wana shida ya chakula. Kesho bebe, mimi sio maskini wewe. Mimi nina pesa.
Mimi nakuelekeza kwamba uniambie kile chakula umekipeleka wapi? Nasako, kile chakula mimi nimepika nipate riziki mimi na mdogo wangu Njepa, kwa sababu wewe umeshajichagulia maisha yako hapa. Wewe tayari hapo umeshapata riziki ambayo unaitaka. Sasa je, kile chakula umekipeleka wapi? Naongea kwa urefu kubwa, nimepika wali.
Unavyopumzika kisema kuna watu wana shida dunia maisha. Kama hujui. Kuna watu ni maskini lakini mimi sio maskini.
Pale nakuja niambie chakula kiko wapi?
Sijachokoa chakula wala sina njaa mimi. Wewe unakaa ndani unaswali. Naswali bila faida. Naswali bila faida. Wewe ni hasara tupu. Maisha. Nauliza chakula. Nakuuliza unanitumbulia macho. Sasa nitumbulia macho wewe. Mimi nauliza. Na swali na faida. Mmekaa mna swali, mmekaa kaa tu.
Nasako. Nasako, narudia tena kwa herufi kubwa, Nasako.
Sasa unauliza chakula, chakula gani? Mimi chakula cha nini? Na njaa maskini mimi. Mimi sio maskini wewe. Nenda zako huko. Eti nane yangu nane. Ahe. Maisha yanabadilika mtaa huu hapa, kila mtu heshima itawale. Sina ubaya, sina baya. Nasako kirefu pesa mchezo wa korogwe. Nani aseme hapa? Atoke mwenye hela kama mimi, kama sio boya huyo nani?
Mataula, najua unavyojisikia mdogo wangu, lakini hautakiwi kukumbuka matukio kama hayo mara kwa mara. Mbona nakueleza sana kuhusiana na hili Mataula? Najua kama unaumia sana, najua vile unavyojisikia, na mimi najisikia hivyo hivyo.
Mataula, najua kama baba ndio alimuua mama, sawa, alikosea sana, na ndio maana hata yeye pia baada ya kulijua hilo aliamua kujiua. Sio vitu vya kuviongelea mara kwa mara hivi. Sitakiwi mimi kukukumbusha wewe, kwa sababu wewe ndo mtu pekee ambaye ulishuhudia tukio hili, na ndio maana mpaka sasa hivi hauko sawa. Sipendi kukuona ukiwa katika hali hiyo, kwa sababu furaha yako ndio furaha yangu, na ndio maana nafanya kila kitu kwa ajili yako, kuliko kutenga muda kwa ajili ya kulia. Ni bora uwe unaombea basi wazazi. Mataula, najua mdogo wangu, wewe sio chizi kama wengine wanavyosema, wewe sio taira mdogo wangu. Ni kwa sababu tu wewe ulishuhudia hili tukio na ndio maana umekuwa hivi. Sasa sifurahii kukuona ukiwa katika hali hiyo. Sitamani uwe unalia mara kwa mara mdogo wangu. Machozi yako yananiumiza sana. Naomba uniahidi. Naomba uniahidi kuwa hautolia tena. Sitamani kuona ukiwa katika hali hiyo. Naomba uniahidi mdogo wangu. Sawa. Mimi nafurahi kwa sababu unanielewa. Na mimi nakuahidi nitafanya chochote kwa ajili yako. Na ndio maana unioni mimi nikijishughulisha hata na wanawake, kwa sababu nahitaji niwe busy na wewe tu basi. Wewe ndo mtu pekee ambaye mimi nakuangalia katika maisha. Mara kwa mara nakwambia mimi ndio baba yako, mimi ndio mama yako, nalijua hilo. Kwa hiyo nitafanya chochote kwa ajili yako mdogo wangu, ili kuhakikisha kuwa furaha yako inabaki kuwa kama ilivyo. Lakini tu nahitaji uwe na furaha. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo unaniahidi hautalia tena. Ngasata,
Lameki.
Unajua mimi sipo sawa katika kipindi hiki, na hiyo yote ni kutokana na hali ya Mataula. Yaani kuna wakati naona kabisa Mataula hali yake inazidi kuwa mbaya. Hii inaniathiri mimi kwa namna moja ama nyingine. Sasa basi, kuna kitu mimi nimefikiria, kuna kitu nahitaji kufanya kwa ajili ya Mataula, lakini kabla ya kufanya nikasema hivi, nikuite nikushirikishe kama kaka, kwa sababu wewe ni zaidi ya rafiki kwangu. Ngasata, nafikiria kumtengenezea chumba Mataula, chumba cha peke yake, ambacho hiki chumba nataka nimwekee kila anachokipenda, ikiwezekana na vitu vingine ambavyo labda havitumii katika haya mazingira, kwa lengo la kumtengenezea kisaikolojia. Nataka nimwekee hata midoli midoli, nimwekee magari magari, yaani nimwekee vitu vya kuchezea chezea tofauti tofauti. Nafikiri kama itasaidia zaidi, kwa sababu mimi sio kila muda nakaa naye Mataula. Sasa nikimwacha hata dakika moja tu inatosha kabisa yeye kufanya mambo ya ajabu. Sasa mimi nipo hapa kwa ajili ya kuhitaji ushauri wako Ngasata.
Lameki.
Naam.
Kuna wakati akili yako ndio kuifanya kuwa ushawishi. Hivi ni nani anayependa kuishi ndani ya gereza?
Lakini Ngasata mimi simwachi peke yake kama yeye, tunamwekea na vitu vya kuchezea Ngasata.
Lameki, Utakuwa bado hujamsaidia Mataula. Mataula anahitaji uhuru. Mataula anahitaji furaha. Mataula anahitaji kukipata kile anachokitaka yeye, sio unachokitaka wewe. Unatakiwa kutumia njia sahihi ili uweze kumsaidia Mataula, lakini si kumtia ndani ya gereza huru.
Kwa hiyo nifanye nini sasa?
Na ndio maana nimekwambia akili yako ni kocha wa maisha yako. Tafuta njia sahihi ya kuweza kumsaidia Mataula, lakini si kumtengenezea chumba.
Sawa sawa sawa, haina shida. Lakini natamani sana ungejaribu kushuhudia japo hata tukio moja tu la Mataula. Na nafikiri wewe ungenielewa vizuri mimi.
Yuko wapi Mataula?
Hilo nalo tatizo. Mataula! Mataula!
Rami, huko ni kukosa umakini. Huna umakini kabisa na ndugu yako.
Sasa mimi vitu hivi ndo sivitaki mimi Ngasata. Nikimtengenezea chumba mimi nitaepukana na vitu kama hivi.
Sio solution bado. Narudia tena, sio solution bado. Kinachohitajika ni umakini. Naomba ufikirie nini maana neno makini. Ukijua nini maana neno makini, Mataula hawezi kuishi vile unavyotaka wewe. Umeelewana bwana Lami?
Haya, acha tu ni mimi nikuelewe. Hakuna namna.
Sawa.
Vipi kwa
Usikae na watu wezi mimi humu ndani. Wewe unaweza kuniibia mimi wewe? Yaani nikiweka hela ndani kidogo sasa unaiba. Eh? Nisiweke hela ndani. 10,000 nimeweka jana, jana nimeweka 10,000. Leo siioni. Wewe unaletea tabia za wizi hapa. Nikupe chakula bado uniibie, si ndio?
Hivi jamani, saizi asubuhi. Saizi asubuhi asubuhi. Watu saizi wamelala. Ama kile nisimalizie ugomvi wenu ndani.
Huyu anaweza kuniibia mimi huyu? 10,000 nimeweka jana, jana nimeweka 10,000 jana. Leo 10,000 sioni. Nani amechukua kama sio mwenda wazimu?
Wewe una uhakika gani kama ukakuibia? Mbona unaishi maisha ya hisia? Eh? Kwa nini unaishi maisha ya hisia?
Kwa hiyo unamtetea. Kwa hiyo unamtetea. Na kuuliza unamtetea? Yaani aniibie hela yangu afu umtetee? Unajua hela ilipo?
Nasako, saizi asubuhi mbona tunazalilishana lakini?
Nakuzalilisha. Nakaa na nani humu ndani? Nakaa na nyinyi mapunguani wawili nyinyi. Kwa nini hela zangu zinapotea? Wewe hapo utahama. Nakwambia hapo utahama. Wewe mimi sikutaki. Sikutaki hapa kwangu. Ahame huyu. Huyu simtaki huyu. Nakwambia huyu simtaki huyu. Huyu simtaki ukunguni huyu. Ahame huyu. Wewe uhame huyu. Hama huyu.
Mataula, ndio nini unafanya sasa? Unafanya nini hapa? Mataula, wewe na ufundi wapi na wapi babangu? Umeanza lini mambo ya ufundi Mataula? Mbona nichanganya akili yangu tena Mataula? Sasa hii mashine imekukosea nini Mataula? Mashine hii ilikuwa na tatizo gani mpaka wewe ukaona bora uichukue sasa ufanye matengenezo yako ambao umepelekea mpaka kuniharibia hiyo mashine? Naenda kusema nini mimi ofisini Mataula? Ofisini naenda kuzungumza nini? Natoa maelezo gani ambao watu watakaa chini wanielewe mimi kwamba hili ni tukio la bahati mbaya? Nani nitaenda kumuelezea mimi alafu akae anielewe mimi Mataula? Iko kio tayari umeshavunja Mataula. Kio iko umekivunja hapa tena mashine umeshaisambaratisha kila kitu Mataula. Mbona unashindwa kunielewa lakini? Mbona vitu vingine unafanya kwa kunikomoa Mataula? Mimi maisha ya kulumbana lumbana nilishayakataa muda mrefu sana. Na ndio maana kila siku nakaa chini na wewe nazungumza na wewe mara kwa mara. Sitaki kulumbana lumbana. Sitaki nikuseme mdogo wangu. Sasa haya kama hili hapa chanzo chake nini labda? Ilikuwaje mpaka ukakaa Mataula na akili yako kama unavyoi basi vitu vingine haviwezekani Mataula. Mimi unanikosea sana. Nakosea wapi mimi labda? Mimi nakosea wapi mpaka unaamua kuniadhibu kiasi hichi Mataula? Mbona vitu vingine vinawezekana ndugu yangu? Hii si sawa kabisa, si sawa. Na mimi siwezi kukaa kimya eti kwa sababu ya udhaifu uliokuwa nao Mataula. Sasa unaniharibia mimi mashine hii, ndio ofisi hii maskini ya Mungu. Wewe unajua kabisa sina hela kipindi hiki, nakaa nazungumza na wewe mara kwa mara Mataula. Vitu vingine bwana unafanya makusudi kabisa. Ona hii hapa inahusika na nini hapa? Haya, hii inahusiana na nini hapa labda? Wewe uone. Mataula bwana, vitu vingine unafanya kwa makusudi kabisa. Ona umeichomoa hiyo hapo, hiyo maskini ya Mungu umeichomoa, ilikuwa na tatizo gani? Hii mashine ilikuwa na tatizo gani Mataula? Wewe unataka kupendwa vipi Mataula? Unatafuta sababu tu maskini ya Mungu. Nikuseme uone kama nakuonea Mataula, wakati vitu unavifanya vya makusudi kabisa. Mataula. Kwa maana mimi nilimwambia na Ndasata nikutengenezee chumba, nimtengenezee chumba Mataula. Mataula ataniumiza mimi kichwa. Mataula ananipasua mimi haki ya Mungu. Ona. Hata kama kuharibika kisaikolojia kweli ndio hivi jamani, kweli ndio hivi kabisa, ndio hivi. Mataula, mbona kuna wakati unakaa sawa? Ona mpaka hii tena naiweka huko. Nichanganye mpaka mimi Mataula. Vitu vingine bwana vinaepukika Mataula. Mimi sipendi, mimi sifurahii bwana unayofanya bwana. Mimi sio mnafiki. Nakwambia ukweli, roho yangu inaniuma. Mimi unaniumiza Mataula, unaniumiza. Ninavyovifanya kwako unaviona vidogo, ni vikubwa sana.